Bariki ile jeneza pamoja na kaburi kwa wakati mmoja.
Sasa mkimaliza mtaweka hivi, msalaba ukae hivi, sawa sawa. Hapana kuangalisha mbele hivi, hapa uangalie mwenyewe, sawa.
Anaelekeza jinsi ya kuweka msalaba. Naambia msalaba unawekwa hivi.
Sasa shika hivi. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baki na amani ya Kristo, kumpenda na kumtumikia Mungu. Misa yetu ya kumsindikiza ndugu yetu Martin imekwisha. Sasa fundi waendelee na kazi.
Yule pale ni ndugu yake mkubwa, hasa yule ambaye ametoka Mpanda nchini Tanzania, anakuja moja kwa moja hadi hapa nchini Kenya, Bunyala, kuhakikisha kwamba kila jambo linaendelea sawa. Moja nikuvutie karibu, kwa kweli ameshughulika vilivyo, na msafara unachukuliwa pale moja kwa moja hadi katika para ndani ya nyumba. Baada ya pale shughuli za kaburini kuteremsha jeneza ndani ya kaburi, wanaandamana moja kwa moja sako kwa bako, wakitangulizwa pale na mjane Mama Gertrude Roda Mseve ambaye ni bibie marehemu, anaingia pale wa kwanza, akifuatiliwa na jamii pale nyuma kabisa. Unaweza ona binti zake mzee Martin Okumu wakifuatana pale, wanaingia wakiwa katika nguo nyeusi nyeusi pale. Hao ni bintize mzee. Na hapo nyuma kidogo wanatokezea vijana wake wa kiume wako katika nguo nyeupe nyeupe na mchirizi ya blue pale chini wamevalia nyeusi, ishara ya majonzi kila mahali. Safari unazidi kuendelea. Nikwambia huyu ni mzee wa watu, kila mtu anampenda. Ni vile nyumba tu haitoshei, lakini kila mtu angetamani sana kuingia pale ndani.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, twakuomba sana uangalie nyumba hii, uibariki, uitakase na kuijaza mema yote. Uwatazame hawa watumishi wako wanaokaa katika hii nyumba, na uwatie baraka yako ya mbinguni. Wewe mwenyewe umemuita mtumishi wako Martin ambaye alikuwa anawalinda katika hii nyumba kama baba yao na tena na amewaacha, lakini wewe mwenyewe sasa tunakuomba uchukue hii nafasi, utume malaika wako aweze kukaa katika hii nyumba, ailinde pia mali yao na uwape riziki ya kutosha. Wasamee makosa yao na watumie hamu yao ya kukutumikia wewe. Na watume malaika wa mwanga kutoka mbinguni wakae vyumbani humu, walinde nyumba hii na wakaaji wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Pale tena anaibariki nyumba, unaweza ona akitumia maji ya baraka pale kule kasisi. Kumbuka hii ni nyumba mzee marehemu Martin Okumu Kuku, na hii ndio nyumba aliyokuwa akiishi. Jamaa wamejumuika pale ndani kabisa, kwamba wanaandamana na mjane wake wakati.
Baba yetu uliye mbinguni,
Angalia msafara nje bado ungali umeongezeka. Jamani wengi hawangeweza toshea ndani ya nyumba. Kila mtu anatamani aingie pale ndani, lakini haiwezekani, nyumba ni ndogo, haitoshi. Kuonyesha kwamba huyu ni jamaa wa watu, kila mtu alimpenda. Tizama, sio tu hapa karibu, kule pembezoni kule mwisho kabisa, nikikuvutia ile picha, naona kuna jamaa pia wangali wamesimama. Angalia kule nyuma kabisa, Jamaa wengi kweli, sio wakubwa, sio wadogo, sio wake, sio waume, wote wamefika hapa kumsindikisha mzee katika harusi yake ya mwisho.
Kumpa mkono wa buriani akisema, mzee, mzee, tutakukumbuka kwa yote. Umekuwa mtu wa furaha, mtu mcheshi, mtu ambaye umekuwa ukiongea na watu vema, hujagombana na kila mtu. Na ulisikia katika ushuhuda jamaa akisema mzee Martin, mzee Martin ni mtu alikuwa ushauri, mtu ambaye angetumia simu yake kupiga tu simu kuambia watu hamjambo. Yaani anachukua ile credit, anaanza kupiga simu anaambia hamjambo, ishara kwamba alipenda kila mtu. Na thibitisho kamili ni hapo unapoona katika matanga yake jinsi jamaa walivyojaa, jamaa walivyofurika pale. Angalia kule katika lango kuu unapoweza kuliona gari, nakuta kungali na watu pia kule pembezoni mwisho kabisa. Alafu pale kando pia jamaa, marafiki wote waliohudhuria sherehe hizo wakisema, mzee, tunakupa mkono wa buriani, umetuacha lakini tutakumbuka milele daima dawama, utaishi nasi. Tukirudi pale kaburini ambapo jeneza limelazwa, shughuli za ukarabati zaendelea pale. Wakuta jamaa wanachukua zile mbao wanaziwekelea pale juu katika kuweka ile saruji. Jinsi nilivyokueleza, unaona jamaa wanaweka pale saruji, wanajaribu kujaribu kulitengeneza lile kaburi vizuri, tuweze kudhibiti ambapo likae pale. Anaendelea sawia vizuri huyu jamaa na kulitengeneza sana. Ukiangalia pale kuna msalaba ule ambao umewekwa hapo kando, kuna mbao fulani, kuna block za saruji pale. Jamaa anaendelea na ukarabati wao. Jinsi nilivyokuambia watu ni wengi wengi wengi. Tazama kule, hata watoto hawaogopi, wamfika. Nasema lazima tumsindikishe mzee. Shughuli ni kama hizo. Na tunapokaribia tamati ya shughuli hizi za leo za sherehe ya mwisho ya mzee Martin Okumu Kuku, jamaa wengi hawaamini, hawaamini kabisa. Ukiangalia zile nyuso katika bashasha zao hamna tena, hawaamini kabisa mzee ametoweka. Ndia ni ya kilimwengu. Hata pale kasisi anarudi, ashamaliza shughuli kubariki ile nyumba. Mambo ni kama hayo.
Mwanzo wa ngoma milele. Martin Oduor Okumu keshaenda tokea mwaka 1938. Martin amekuwa hai na leo hii tumemsindikiza katika makao ili wapate kutoa mawaidha kidogo.
Nimejaribu kuongea na huyu ndugu yake, akasema kwa sasa ameshindwa na huzuni, hana la kusema, lakini anaombea familia kila laheri.
Tunapomalizia,
Na hapo anaondoka moja kwa moja.
waliojumuika hapa nasi tunasema ya kwamba asanteni, asanteni, asanteni.
Amekuwa akisimama mchana kutwa. Kumbuka jamaa huyu ametoka Mpanda kule TZ kuja kuhudhuria mazishi ya huyu ndugu yake.
Hongera kwa kuwa nasi katika msafara huu wa Martin.
Pale jamaa anamfinyafinya, lakini haijalishi.
Ni kipenzi chetu yasiyotabirika.
Tumechukua picha zake pale kitambo. Katika shughuli zile za kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda ipaswavyo na shwari, hawa ndio baadhi ya jamaa ambao waliweza kushughulika hapa, kisha kwamba kila mambo, fundi wa mitambo inaendelea vizuri, inasikika jinsi ulivyosikia zile nyimbo pale.
Nyote tunawasihi kwa yale yote ambayo mmetendewa. Mwenyezi Mungu awazidishie neema, awazidishie hekima, ili mwisho wake matendo yako yadhihirike mbele za watu ya kwamba ulikuwa mlezi mwema vile Martin alivyokuwa.
Jamaa ndio huyu mwenyewe ni kijana hapa hapa, anasema pia amehuzunika kumpoteza mzee. Mzee alikuwa na hekima. Huyo hapo ndiye alikuwa pia kama master of ceremony, ametusaidia mwalimu ambaye alisoma eulogy yake pale na huyu mwenzake pale kando ndio waliohakikisha kwamba mambo yanaenda shwari sambamba bila hitilafu yote.
Amekuwa kipenzi chetu. O yule mhusika wa baiskeli ya padri tunamhitaji hapa karibu na
Khuniaba ye family ya mzee Omuherwa Martin Kuku Okumu nende Oluya lwosi Olukagwa, mbukula nafasi ino okhufunyisilia bosi abechere khumasika ka Martin khu harusi ya mwisho yenyanga ya lero. Mbafunyisiye likhongo sana, hasa zaidi balia abakhonyane nende ifamilia kimawazo, kifedha na kivyovyote vile. Funyisilie likhongo sana padri owikanisa ya Catholic okhwicha okhuongosia isala eyira khandi khuba alala mpaka nga khumalirisia masika aka Martin. Khwako madidi sibakhubira mbwe murio muno, murio muno, karibuni. Ne ese ndekomba mbu khwikhale sa nga khuli khurio khubutire alala nikhumala khu ifamily ya Martin esibera. Murio muno, asanteni.
Bwana Mahaga akitoa shukrani zake kwa familia, ndugu Jamaa wote
Orio oyaba chairman wa masika
Na sasa ndakhema ano, ese msemaji wesijiji sa Khainga nende Lambe yosi kwa jumla.
walioshiriki katika mambo haya. Ikiwa tu ni katika shamra shamra za kuhitimisha shughuli hizi zote, wanatoa shukurani kwa wote waliowasaidia kwa mkunjufu, kuleta viti, kuchota maji, shughuli zote.
Kwa hivyo khufunisilianga Abakhayinga abange khuba ndochi khuniyoba Omukhayinga nindaraba Omukenya mberi ndi Mukhayinga.
Wanasema ni asante, ni shukurani kwa moyo huo wa usaidizi. Wanasema asanteni.
Murio muno okhulinda bakeni bakha bano bosi nemirembe kenyu kia mwakhera.
Na hapo mkipungiwa na mwenyeji wa kijiji hiki cha Khainga, anasema asanteni, asanteni, asanteni kwa yote, asanteni kwa moyo mkunjufu, asanteni kwa yote.
Abandi mwakhadorera abandu chisimu, abandi mwakhadorera abandu ebibeti, chisa mbao chitangasibwangwa ano.
Asema ni asante.
Olukongo lumamo murembe silwakhapatikana mubindu ngebo.
Ala, ne vijana bosi, abana be miaka 18 nibicha mpaka teenagers, mosi mukhwairwe mwecha mubungie, abami banapanga bari mwakhacha. Narula ano khuwawe osubure sorio, nolulonda akhacha murubuni. Omwami Parana, tangasia khubudidi, alafu khuche khuberesie nyuma nafasi kidogo, khufunga esipindi esio khurakho makhuwa ke imisa.
Hawa ni baadhi ya kina mama, ishara ya kumsindikiza mzee katika kaburi.
Murio muno, murio muno Abakhayinga, na sindacha mangi omalakho mbo ndi nende ripoti ndalamusuubisa tarehe nikhusikha omwami Solo mbu ndi ne muradi fulani kwa mulelele Bakhayinga.
Wanasema mzee, tutaonana baadaye hapo. Mzee, umetuacha, lakini tutakumbuka zaidi. Kina mama wanacheza pale, pia watu wanacheza kwa furaha, wanacheza kumsindikiza mzee katika harusi yake ile ya mwisho.
Imbosi ya kwanza, mulere chifomu Abakhayinga echa CDTF.
Wanasema mzee, tutaonana na Mungu akuweke mahali pema peponi.
CDTF, Community Development Trust Fund, amapesa ko kaliwo.
Wanaimba kwa lugha ya Kiluhya pale, pengine wewe Mluhya ndio uweze kuelewa kabisa.
Mulere chifomu Bakhayinga, ndasaba chairman, secretary nende treasurer beche khwikhale khukhole proposal, banyala mapesa ako kakhonya maendeleo ke Khayinga ano, Khayinga Lambe especially, nabandu balakhubanira sana. Chifomu niyo chiliwo chifwana chiri, chifomu niyo chinyala khwiba, khasonyala khukusia. CDTF, mapesa ka Khainga Lambe Development Community. Munada ya chifomu chanu lola mapesa keng'we. Ikopi namba zimasomeo kidogo kwa mfano. Imbosi ya bubiri ni nende abandu balanga mbu WWF World Wide Fund. Abandu bechalo, organization chalo silamba, bali nende muradi. Bakhola research, bakhola research, mbu inyanja yefwe Lake Victoria ikhamanga sababu gani? Mani babukana likhuwa mbu inyanja yefwe ikhamanga kwa sababu
Hapo wanamaliza vizuri sana, wanasema tutaonana mzee.
omwalo kwefwe kwa Nzoia, ebusela kireranga ifula khwarema kiosi.
Hawa ni baadhi ya wageni waliofika hapa kuomboleza kifo cha mzee Martin Okumu. Tazama watu wamefika kwa wingi, na hii ni siku ya pili tu baada ya kifo cha mzee huyu kutokezea. Ikawa mambo ni kama haya katika jukwaa. Kumbuka jamaa wametoka mbali mpaka kule sehemu za Namabusi wakija kumsindikiza mzee, ingawa hao ni wakwe. Sasa inabidi wafike pale siku ya pili, sio siku ya kuzika kama ilivyokuwa hapo jana. Tazama jamaa walivyokuwa wamejipanga katika meza. Ukiangalia pale jamaa wana vinywaji vingi sana, naona jamaa wanakaa vizuri starehe. Tazama jukwaa kwa upande mwingine pale kuna mziki ambao unatumbuiza chini kwa chini pale, ukiangalia vizuri sana. Wageni waliofika hapa katika sherehe hii ya leo, ukiangalia pale wamekaa vizuri sana. Naona jamaa wanaendelea kula wakipumzika, wakila pale hivyo, wengine wanaongea hivyo namna hiyo. Rudi kaona kina mama pale, naona huyo mama amejikaza vizuri sana huyo mama. Mambo ni kama hayo unapoona katika, kumbuka yote ni katika sherehe za kumzika mzee Martin Okumu pale unapoendelea. Wanakuja kirasmi kutoa pole zao. Sasa ikichukulia hawa ndio nyanyake kina Suzy Gertrude Museve, na nitakuonyesha yule mamake bibi yake Kilo hapa moja kwa moja tu. Hawa ndio wazee wake ambao wamefanya heshima kuja kumuona kwamba binti yao pale aliolewa ni wapi. Aha, ndio hivyo unaona mmoja mmoja hivyo kabisa. Huyo ni mzee mwenyewe sasa kijana.
Kujionea pale. Jamaa walitoa machozi na hii leo wanafika kumwomboleza mmoja wao. Namna hiyo. Natizama pale wamezunguka meza, jamani wengi kabisa, naona. Chakula kwa mbali pale. Huyo ni mzee ametoka kule sehemu za Kigulu Uganda, anafika moja kwa moja kuja kutoa pole zake hapa leo. Anaitwa mzee Weka, ametoka moja kwa moja kule Uganda. Ndio huyo hapo amefika na vijana wake, wameandamana na yeye, wanakaa sako kwa bako pale. Unaona wanasema ndio tumefika, lazima dada yetu tumfuate pale kwake. Wanaona wanasema hapo ndio dada yetu alipoolewa. Tazama kuna mama pale kando pia, ha? Jamaa wanakatika, si mchezo, wanakwambia ndoa ya machozi, wanakatika. Ha? Huyo hapo ni dada zake mama Siji hao. Hawa ni baadhi ya ndugu zake, yule bibi yake Kilo hawa. Ukiwaona hivi wamefika kutoa polepole zao na rambirambi kwa msiba uliopatikana hapa hiyo jana. Hao wote ndugu zake, kaka zake wameandamana pale. Wanakaa vizuri sana, wanasema lazima tuhakikishe kwamba tunampata yule dada yetu kumtoa majonzi na huzuni. Huyo ndio master of ceremony, anahakikisha kila kitu kinaenda shwari sambamba pale kabisa bila shida. Chakula pale, chakula pale unakiona. Ha? Baadhi ya wageni pia ambao wamefika leo shughuli kama hii, lazima kunatokezea wageni wa aina mbalimbali. Wengine wanafika kujionea, wengine wanafika kutoa pole zao, wakisema mzee ni mtu tuliyempenda lakini ametuacha ni hivyo hivyo. Angalia kule mbali kidogo, jukwaa la tatu, kuna watu pia wangali wamekaa pale. Naona wanatoa rambirambi zao. Hili ni boma la mzee Martin Okumu Kuku kwa umbali pale waweza liona kaburi la mzee hapo, hilo ndilo kaburi lake jinsi lilivyofanywa. Hawa ni baadhi ya jamaa tu ambao wamehudhuria matanga haya pale, kukiwemo na madada zake pale, wanaongea shughuli zao tu. Wale pale kando kidogo wanasema wamempoteza mzee, wamempoteza mzee. Hata hivyo Mungu atafariji wao, si athumani. Angalia huyo dada anakusakatia, asema ndoa ya machozi kweli, na machozi yametokezea hapo jana. Dada hana furaha kweli, ingawa anacheza, lakini anasema ni ndoa ya machozi, mzee aliaga na Mungu atawafariji. Hao wote ni baadhi ya dada waliolewa hapa katika boma hili la mzee Martin Kuku Okumu ambaye alilazwa hapo jana. Ni msiba ambao umetupata katika familia hii. Hawa pia ni baadhi ya wageni waliofika katika shughuli hizi siku ya leo, wakija kutoa pole zao kwa mzee aliyeaga. Tazama, wamekaa pale wametulia, wanasema hata nikiona mtoto lazima tuende pale. Inshallah mzee ameenda, lakini watamkumbuka. Hawa hapa ni baadhi ya dada ambao walikuwa wananisaidia kazi. Tazama mmoja wao ndio huyu hapa. Amefanya kazi nzuri sana kuhakikisha wageni wanakula. Huyu dada amefanya kazi nzuri, alihakikisha wageni wanakula vizuri, wananawishwa pamoja na wengineo. Nashukuru kwa maana amekuwa ni wa kazi sana pale uwanjani pale katika jukwaa. Sema ni asante, uwe na moyo kama huu.
Karo mano bera. Nyage mayudi kuno bera. Nyage mayudi kuno bera. Sami yo bero. Sami yo bero. Aojola, aojola, aojola. Udale musta kedula dola. Baro chando jangoma. Baro chando jawaya. Eh? Imi dahadisa. Udale gowero.
Agolo pewa yae. Jomoko bukre lwedo nyinga natho, an pod angima. Idwa ngina ngima gi social center. Washa, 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 washa. Uda pida, di kiae, kila. Imosora kendo uda dola.
Huyo ndio mzee amekuja kwa niaba ya mzee, maana babake Bikilo alishaaga. Sasa huyo ndio mzee anawakilisha hapa kama mzee mwenyewe. Anakatika pale mzee, ni heshima, hawezi simama, maana hapa ni ukweni kwake. Sasa anacheza akiwa kwa kiti, anacheza pale akiwa kwa kiti, unaweza ona vizuri, ndio huyo mzee mwenyewe.
Hao ni wazee ambao wanakuja kusalimia wageni wamefika, wakiongozwa hapo na ndugu yake marehemu, anaingia pale vizuri, wanakuja kuwasalimia wageni ambao wamefika siku hii ya leo. Wanaingia hivyo vizuri moja moja na kuwasalimia wote kabisa. Hao nao na hapa ni wenye boma saizi wanaangalia kwamba shughuli zinaenda shwari, akiwemo pale Kilo, pale nyuma kidogo ni Wilfred Okumu ambaye ni kama anatoka tena, yani shughuli zimekuwa nyingi pale pale, wakiwa na sasa yule ambaye amebaki kama baba. Kumbuka huyu jamaa nilikuelezea hapo jana, ni jamaa ametoka kule Tanzania Mpanda, anakuja moja kwa moja mpaka hapa Bunyala Kenya kufanya hizi shughuli za mazishi ya nduguye. Na hii leo ikiwa kuna shughuli kali za wageni pia unaona ameshughulika kweli mpaka anapiga piga simu kuhakikisha kila jambo linaenda sambamba sawia pale. Ni mzee ambaye pia tutasema ataingia katika kiatu cha mzee ambaye ameenda sasa. Unaona pale anawapa mawaidha vijana wake, anaambia sasa vijana sikizeni, mtakuwa mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnakaa na amani. Mimi nakaa mbali, si kila siku nitakuwa hapa. Wanasema ndio mzee, tumekusikia. Wili ndio huyu hapo kando na Kilo anasema sawa mzee, tumekuelewa sawa. Anaondoka pale. Kulete kwa wachezaji wangu hapa tena kidogo. Hao jamaa ndio wanajua kusakata Kiganda peke yake hapa kote. Nasikia wimbo unaimba kwa mbali, hicho ni Kiganda, Njagara mno mkwano. Jamaa wanatoka kule Uganda, hata unapowaona hivyo. Unaona hao Waganda sisi. Yasemekana huyu jamaa ndiye anajua Za wimbo peke yake. Ukiangalia jukwaa kila mtu amekaa, lakini yeye ndiye anasakata. Unaona? Yeye ni mwenyeji, angalia tu vizuri. Unaona pale? Basi huyo ndio mwenyewe. Kama unaweza jaribu. Huyo pale ni Mama Suzi akiwa anawasiliana na wenzake, shughuli vipi zinaendelea. Naambia shughuli ni sawa, kila mgeni amekaa, ametulia, amekula, madamu wanapata vinywaji wakitumbuizwa na ngoma pale. Anaenda katika nyumba ya pili, anazunguka pale nyuma kuangalia wenzake wengine waliosaidia kufanya kazi hapa. Ukiona jinsi walivyokaa, wameshughulika kweli kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda sawia sambamba. Hawa tu ni baadhi yao. Kumbuka kuna wengi wengi ambao wako kule nyuma, wengine wako katika nyumba hii hapa ndani. Unapoona wote wamekaa, wamesaidia katika kufanya kazi, kusaidia kwamba kila kitu kinaenda sawia sambamba. Hawa pia ni watoto wamehudhuria shughuli kama hii ya leo, wanajionea. Wazee wamekaa, hasa wakiwa wamekaa wakibarizi, wakiona mambo yanaendeleaje. Ukiangalia pale katika nyumba kungali na shughuli nyingi tu zinaendelea, mapishipishi. Jamaa wanazidi kukaribisha wageni pale, kila mmoja akija, wametulia tuli tuli kabisa. Mambo yamechacha hapa, kila mtu ako uwanjani, si mchezo, kila mtu anakatika pale, wanaingia sawia sambamba, wanaenda kuwasalimia. Unaona pale mambo yamechacha, si mchezo hapa. Unasikia ngoma kwa umbali pale, si mchezo. Kila mtu ako uwanjani pale anakatika kukatika, si mchezo. Angalia wale jamaa pale, mzee pale.
Mambo yamechacha, hakuna mchezo hapa. Mambo yamechacha, ngoma za kienyeji. Mzee ameamka mwenyewe sasa anasakata rumba, lakini kiuzee sio na hawezi cheza kwa mkurupuko, anacheza polepole. Sawa sawa. Basi mama wamefurahi, wanakuja katika ile shamra shamra, na kisha kila mtu amefurahi. Unaona? Huyu hapo anayecheza ni shemeji yangu, amesema lazima afike pia katika msiba huu wa leo. Anasema mzee ni mtu aliyekuwa anajulikana, lakini hata hivyo anasikitika kumkosa. Ameandamana na wifi wengine zake pale ambao wanacheza kando kando. Hasa huyo unamuona huyo? Haya, huyo ni wifi yake dadangu pia. Anakuambia si mdogo, si mchache wa kucheza. Ni mweledi kabisa. Mambo yanazidi kwa hivyo. Shamra shamra, mbwembwe.
Mapaja weupe ni wazuri kinyama. Jamani nisikilizeni, unisikilize yeye. Jamani nisikilizeni, unisikilize yeye. Wanaume wengi wenye vifua, warefu, wenye nguvu, ni wazuri kinyama, lakini tujichunge, wengine wanaombiku wana
Ni ugonjwa tu kama malaria, meza dawa, piga tizi, kula.
Boda boda ziko pale, ziko hai, ziko pale, ziko tayari. Boda boda hapana, twende mahali ogomi hakuna. Nilimuona Lake Victoria, yes. Kuna dem anaitwa Jambo, amekula omena, cheki hizo babu, yes. Jambo amebeba mali, hapana, twende mahali. Mji wa hatari. Boda boda ziko pale, ziko tayari. Boda boda ziko pale, ziko tayari. Nikampeleka
Jamaa wakiondoka ondoka pale, miondoko ya mwisho.
Mamilala kanyenya lego. Unarudi katu ya malikabala. Badija la ile awe mama. Parokorio. Parokorio bura. Atimi nalo kwaro. Atimi nalo kwaro. Mayerena ay. Atimi nalo kwaro. Bena penja.
Za kwenda, za kwenda.
Nilera kombele kidogo.
Za kwenda, za kwenda.
Bara kuna ko bala bere dale urio muno. Kuno ko ndaga mukharu ina na khando ko bala kala. Mani khulwa to madide ko na ko bwao. Murio muno.
Haya, za kwenda, za kwenda hizo.
Haya, ori konde chichupa yosi yosi afunye chichupa.
Alafu okosie lufunguo lwosi lwa luriana ari DJ yalala khecha abukule. Khulwako matiti mudong'e.